Tokea chochote, vita, risasi pu, baba kamkongoji kake anakimbia, si ndio? Wewe utakimbia uache watoto? Ingu huyai ifwira pamakanga. Kwa hiyo wa mama zangu, naomba tukatamie yai hili ambaye ni mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumwatamie kwa maombi, tumwatamie kwa dua. Ukiona mtu anamchambua Dr. Samia Suluhu Hassan, kama hivi amekwambia, hatutavumilia. Tuna mila na desturi zetu, halivumiliki. Eti kwa sababu anasema mara eti mara anasimama hivi, we nani bwana? Sasa gerezani, oh, mara sili chakula, hebu zila tuone. Zila tuone. Njara likoko igoma na mhavi. Njara igoma CCM oye! Kashaanza kula. Kashaanza kula. Chezea njaa wewe. Njaa wewe. Wengine hapa leo Njombe nasikia wanagawana virago huko. Mwingine anatokea mlango huu, mwingine mlango huu. Sisi UWT mkoa wa Njombe tunawakaribisha, ila wasije na vurugu. Milango iko wazi. Beatrice, wapokee wakija. Wapokee waje. Huko leo mtasikia wanagawana virago huko. Eti oh, hatusikilizani, hatusikilizwi. Kanuni za Chama cha Mapinduzi tunasikilizana, tunaelekezana hivyo. Kwa hiyo vikiwashinda huko tunawakaribisha. Sisi ndo baba lao, sisi ndo mama lao. Si mnaona jamani wanavyomegeka nchi nzima, wanamegeka na kweli kweli. Sisi tunawakaribisha, lakini wasije na vurugu zao. Tumejaribu kuwahurumia, kuwapa zile 4R. Wenzetu wanakuja no reform no election, nchi ya kwao. Samia we! Aleze watoto wanawabaka watoto. Na wewe mwenyewe polini uko kwenye hatari ya kubakwa na watu wasio na maadili. Mjumbe wangu wa kamati ya kupinga ukatili wa kijinsia amesema hapa. Lakini sasa tunapikia gesi, nishati safi ya kupikia we. Na huyu ni mwenyekiti wangu wa kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto mkoa wa Njombe. Kwa hiyo nagandamizia hiyo ajenda kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan katuokoa, katutua ndoo kichwani. CCM oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Kwa kweli mimi bila kumung'unya maneno, niwe peke yangu, tuwe wengi, nikiona hata katikati ya wanaume mtu anamshambulia Samia Suluhu Hassan, akili kidogo huwa ina, yani huwa inahama. Kwa pale pale nitapambana nao kwa gharama yote, na huwa nauliza kipi kipya. Naitwa Dr. Scholastica Christian Kevela, ni mwenyekiti wa umoja wa kina mama mkoa wa Njombe, UWT mkoa wa Njombe, chini ya mwenyekiti Scholastica pamoja na kamati ya utekelezaji. Ni kweli tulikuwa kwenye ziara ya mkoa mzima, wilaya zote nne. Tulianza na Ludewa, Makete, Wanging'ombe na leo tumemalizia kwenye wilaya Njombe ambayo ina halmashauri tatu kubwa. Tulikuwa tunaenda kupeleka maagizo ya kitaifa kwamba chaguzi zitakuwaje na kutoa semina na mafunzo kwa wajumbe walioongezeka. Maanake wajumbe katika chaguzi hizi wameongezeka ni wengi sana. Lakini pia ziara hii ililenga kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi na kusema kazi nzuri alizozifanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumeziona kwa kweli. Dr. Samia Suluhu Hassan, mkoa wa Njombe, wanawake tunasema 2025 30 ni Dr. Samia Suluhu Hassan tu. Wanasema kwamba mama hana mbaya, mama amemaliza, hana deni. Deni tunalo sisi viongozi sasa wa kusema zile kazi zote nzuri alizozifanya, wa kusimamia miradi, na ikifika Oktoba 2025 hii kwenye boksi la kura kumpa kura zote za ndio. Kama wajumbe wa mkutano mkuu taifa tulimpitisha kwa 100%. Nina imani ni mwenyekiti sahihi, na wana CCM tunaahidi kwamba tutampa kura 100%. UWT mkoa wa Njombe hatuna lingine zaidi ya kumshukuru kwa sababu mama ametupa mbolea ruzuku. Sisi Njombe ni wakulima. Mkulima wa Njombe ukimnyima mbolea ni sasa umemuumiza kila mtu, na maagizo pia tuhamasisha kina mama wengi wagombee. Kifika tarehe 28 mwezi wa 6 viti vyote havina mtu. Kwa hiyo mwanachama wote kada wa Chama cha Mapinduzi ana haki ya kugombea nafasi yeyote. Kwa hiyo Chaguzi zisitugawe. Ni uchaguzi ni haki ya kila mtu. Kwa hiyo nawasihi akina mama wa mkoa wa Njombe waendelee kuwa na umoja na upendo. Chaguzi hizi zisitugawe. Jumla Tanzania nzima ukatili wa kijinsia upo. Lakini mimi ni wasihi wana Njombe kwamba tupunguze hivi vitendo vya ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto. Mjumbe wangu wa kamati ya utekelezaji ameongea kwamba wako vijana sasa wanaanza kubaka wabibi vijijini. Wako watu wanaiba watoto wa wenzao. Wako watu wanabaka watoto wa wenzao mashuleni. Yale mapenzi ya jinsia moja. Wazazi sasa naomba tujae kwenye nafasi zetu kulea watoto wetu, kulea wazazi wetu, ili hivi vitendo vya ukatili visijirudie. Na pia wanaume watambue mchango wa mama kwenye kaya. Sio kila mama akipendeza ni malaya. Aone kwamba anafanya kazi, anasaidia kulea familia. Mapenzi, wivu wa mapenzi nayo ni chanzo kikubwa sana cha ukatili mkoa wa Njombe. Mila potofu, imani za kishirikina, na wasihi wenzangu waache hizo imani, kwani zinatupunguzia heshima mkoa wa Njombe. Watu wa nje huko wanavyosikia kwamba Njombe tunauana uana ovyo ovyo, tunabakana bakana ovyo ovyo, sio mila na desturi ya watu wa mkoa wa Njombe. Asante sana.
Swala la juu ya ukatili, swala la ukatili tutaenda kuwaelimisha, kwa sababu tumeona kuna ukatili ambao unafanyika zaidi na wanawake. Limetuuma sana, limetuumiza. Kwa hiyo sasa na sisi tunasimama kwenda kuwaelimisha wanawake jinsi ya kuishi na wanaume zao, jinsi ya kuishi na watoto wao. Na pia kuna ukatili mwingine, wanaume nao wakati mwingine wanafanya ukatili. Basi tutaenda kukusanya hayo makundi ya vijana, ya wanawake, ya wanaume kuwaelimisha juu ya ukatili.